Mtazamaji mpenzi wa Moba Star TV, naacha basi nikukaribishe kujiunga pamoja nami. Kama kawaida yangu, mwana mfalume anakuwa anakuletea vile vitu vizuri na anakuwa akikupa fursa wewe ya kuweza kutambua vipaji vya nyumbani. Basi andamana nami mwanzo hadi mwisho, utaweza kabisa kugundua kitu fulani hivi na utakuwa ukitambua nani mwaliko wangu na nani nimeweza kumpokea leo. Basi mwaliko wangu leo anaitwa kwa jina la Jeremy La Force, ndio yeye anayepatikana hapa. Jeremy, habari ya afya?
Ah, niko sawa kabisa, niko sawa.
Basi hiyo ni sauti yake Jeremy na ni yeye mwaliko wangu. Basi andamana nami mwanzo hadi mwisho ili tuweze kabisa kufika huko mwishoni na tuweze kutambua anakuwa akifanya kazi gani. Basi mtazamaji mpenzi, acha nikumbusha kwamba unaweza kuifuata interview hii kupitia Moba Star TV. Ukienda kwenye TikTok utaipata, andika Moba Star TV. Ukienda pia kwenye YouTube andika Moba Star TV, na kwenye Facebook inapatikana huko, ukiandika Moba Star TV itakuwa inapendeza sana. Ombi yangu niachie commentaire hapo, itakuwa inafurahisha sana. Na kabla tujaanza, acha tumjue kwanza La Force. Wewe La Force, jina lako halisi unaitwa nani?
Mimi La Force, jina langu halisi naitwa kwa jina la Kilambe.
Kilambe.
Ndio.
Basi ndio hivyo, mwaliko wangu anaenda na anaitwa kwa jina la Kilambe ama Jeremy. Basi Jeremy, wewe unaitwa pia La Force. La Force ilitoka wapi na kwa nini ulipendelea kuitwa La Force?
Bon, La Force ni jina ambalo nilijipanga, nilijiona carrière musicale itakuwa nguvu, c'est pourquoi nilifika najipanga La Force.
Wow. Donc La Force inafuatana na uzito na nguvu wa muziki yako, ndio maana ukapendelea kujiita La Force.
Ndio.
Basi ni namna hiyo, msikilizaji na mtazamaji wangu, tutakuwa tukiweza kabisa kwenda mbele na tutakuwa tukitambua La Force. Wewe ulianza muziki lini?
Bon, mimi muziki nilianza hii 2026.
2026.
Ndio.
Je, ukaanza muziki 2026 ama ulianza kupenda muziki kabla ya 2026?
Bon, nilianza kupenda muziki kabla ya 2026. Sikuwa napata ile temps ya kwa niende ku studio, mimi mpaka ikafikia hii 2026 nikapata occasion ya vile nikaenda ku studio.
Très bien. Inspiration yako ya muziki ilitoka wapi?
Bon, inspiration yangu ya muziki kutoka kwa msanii Mtanzania Rayvanny Vanny Boy.
Rayvanny ndo aliweza kabisa kusaidia kukuza kipaji.
Ndio.
Na unaweza kutuambia wewe, tangu uanze muziki, ni vikwazo ama matatizo gani unayopitia?
Bon, matatizo nayopitia mimi ni kufuatana na watu jinsi wanavyonipira kimuziki sitofika popote. Lakini kikwazo ni so tunaopitia jinsi ya kwa niende nifike ku studio niimbe.
Wow. Na unaweza kutuambia chanson yako ya kwanza inakuwa na titre gani?
Chanson ya kwanza inakuwa na titre ya Natafuta.
Natafuta.
Ndio.
Natafuta. Unatafuta nini?
Natafuta, natafuta mani.
Money.
Ndio.
Makuta.
Ndio, makuta.
Donc titre yako ukaipanga Natafuta, ça veut dire uko natafuta makuta.
Makuta, ndio.
Message yako mwile chanson ni message gani?
Message ilikuwa mwile chanson, message clair ni usisahau mtu aujue ya kesho.
Wow, donc usidharau mtu aujui ya kesho.
Ndio.
Inakuwa inafurahisha. Basi mtazamaji mpenzi, acha nikusi uweze kabisa kubakia kando kando hapo, ukiweza kabisa kututazama. Na kabla tuenda mbali, tutakuwa tukimuomba yeye La Force aweze kutupatia uonjo kidogo wa ile Natafuta.
Asante sana. Usinizarau hata kama leo sina kitu. Yeah. Usijisahau, maisha ni mlima, ni kupanda na kushuka. Tushakuwa mleva juu, unatona shida ingine kwako hatuna maana. Unaweza kujua ya leo, ila ya kesho Mungu njoo anapana. Ninapambana sana mpaka siku hizo Mungu atajibu maombi yangu, pia nakazana sana. Tutaona kitu.
Basi inakuwa inafurahisha. Hiyo ni sauti yake Jeremy La Force, alikuwa kabisa akiweza kutupa uonjo wa hiyo chanson yake ya kwanza inayoitwa na iliweza kupatiwa titre ya Natafuta. Basi Jeremy, unaweza kutuambia umbali na ile chanson, je, kuna kwa maandalizi ama unakuwa na machanson ngapi?
Hapa niko na chanson moya. Na niko déjà préparation nishakuwa nayo.
Oh, donc kuko chanson moja ndio déjà officiel.
Niko déjà officiel.
Na watu wakitamani kupata hii chanson wanaweza kaipata namna gani?
Hii chanson mais hapa vitu vyengai vigumu, si hapa na konti donc bachungilie tu hii miezi hapa ndio vitakuwa ndio vitakuwa watu wanapata message wangu mtandao.
Actuellement mtu akitamani kupata chanson yako hakuna façon ya kupata chanson.
Bon. Actuellement kwa mtu apate chanson yangu facilement ni kwenda tu ku radio. La radio RCMO.
Mise à part seulement hakuna façon nyingine.
Ndio, hakuna nafasi nyingine kwa apate chanson yangu.
Mtu akipita kubirotika kama kwa edition atapata chanson yako.
Bon, atapata hata.
Très bien. Basi ni namna hiyo, mtazamaji mpenzi, unakuwa kabisa ukielewa kitu fulani hivi, na je, unaweza kutukumbusha ma projet yenye iko nakuwa kumbele na matitre yenye uko nayo deja, inakuwa ni matitre ngapi, tatoka wakati gani?
Bon, Niko na projet hapa nifanye titre mbili ya muziki.
Titre mbili.
Ndio.
Na inaweza kutoka mu période gani?
Kwa hii mwezi ya nne hapa niko na prepare mwezi wa nne.
Inakuwa inapendeza namna hiyo. Basi unaambiwa mwezi wa 4 ama 4 mois utakuwa kuweza kabisa kupata matitre mpya. Kwa hiyo kama mkao wa kula ili kabisa uweze kuipokea kwa nguvu hiyo titre mbili inayosubiriwa. Je, unaweza kutupatia hata uonjo kidogo ya ile chanson mbili?
Wote kidogo ya chanson. Kwa chanson ya kwanza ni Ibaba Gado, ibariki na mimi kimziki nione mwanga niendapo, giza imetawala sijui kama yangu hipo, basi kama yangu hipo fanya nini aone na mimi niridhishe mtima wane.
Basi inakuwa inafurahisha sana mtazamaji mpenzi, na hapo hiyo chanson tayari inapatikana ama inapatikana jikoni ikiweza kabisa kuandaliwa ili uweze kuipata. Kwa hiyo jiandae mapema kwa ajili tu ya kuweza kupata chanson, na kabla tujafika mbali, La Force, mwambie yule anayetutazama pale maneno yako ya mwisho ama ombi unamwomba nini yule anayetutazama pale.
Miombe yangu yanamuomba kwa wale wa kutazama pale, mimi ni artiste Jeremy La Force, yani tatafuta tu mimi kunisaidia kunisaidia mambo ya muziki poke nisonge mbele, ndio ombi yangu ile naomba kwa yeye.
Basi inakuwa inafurahisha mtazamaji mpenzi uliotufuata mwanzo hadi mwisho. Acha nikukumbusha kwamba aliyekuwa nyuma ya cameraman anaitwa Elix Zongwe, ndio yeye aliyekuwa nyuma ya cameraman, na tunakuwa tukisupport kazi anayoweza kufanya, kwa sababu mahali popote tunapoenda anakuwa kabisa akitufuata. Na acha pia tumsabai, anaitwa Don Zongwe, anapatikana huko maeneo ya Lubumbashi. Big up sana, na tutakutana kwenye vipindi vingine. Hatuna la ziada. Jeremy, tunakushukuru sana.
Asante sana.